Nimesikiliza hotuba yake. Unajua Tundu Lissu, of course mimi simuamini kwenye leadership, simuamini sana Tundu Lissu, lakini nadhani amezidi kuwa mkweli. Wakati mwingine unapokuwa kiongozi hutakiwi kuwa mkweli kwa kiasi hicho. Unapotaka kutoa jambo kama kiongozi mkuu wa chama, tafakari athari zake na faida yake kabla ya kutoa. Kwa hiyo Lissu pamoja na kwamba ni mkweli, lakini lazima yeye pia ajue kwamba yeye ni kiongozi. Wajibu wa kiongozi ni kutafakari, nikifanya jambo hili nitaleta athari gani kwa jamii? Nitaleta athari gani kwa jamii? Unapotoa neno kama kiongozi, mtu wa Nanjilinji na mtu wa Singida pale, mtu wa Iramba, mtu wa kwetu huko Bunda, mtu wa Ruvuma, mtu wa Geita, atachukuliaje kauli yako? Kwa sababu wewe ndio kiongozi unayewaongoza. Kwa hiyo kiongozi, unapokuwa unaongoza watu, angalia unapotamka neno moja, hilo neno litaleta athari gani kwa jamii na litaleta faida gani kwa jamii, na wananchi watalipokeaje? Wananchi wanaokuunga mkono na wasiokuunga mkono. Kwa mimi ninachoshauri ni kwamba Chadema kama chama cha siasa waangalie maslahi ya chama chao na maslahi ya taifa, lakini pia maslahi ya wananchi wadogo hawa ambao wanaamini kupitia Chadema. Wako wanaoamini kupitia Chadema, ingawa sio wengi, lakini wako, na lazima tuwaheshimu, lazima tuwaheshimu, lazima tuwaheshimu. Vyama hivi ni mali za watu, sio mali ya mtu. Lakini ukiniuliza mimi una mtazamo gani kuhusu wagombea hawa, nitakwambia Freeman Mbowe ana busara kidogo, ana busara na ana hekima kwa mtazamo wangu na kwa maoni yangu. Lakini Freeman Mbowe lazima pia angalie wakati. Wakati ni ukuta mzee, wakati ni ukuta. Umri ukienda lazima uangalie na kizazi kilichokuzunguka hapo kinataka nini. Ndio maana Mwalimu alituongoza miaka 23, sisi 24 kama sio 25, watanisahisha wanaonitazama. Alitafakari sana mabadiliko ya kidunia, aliangalia mabadiliko ya nchi kama nchi ya Tanzania, aliangalia wingi wa watu katika taifa letu, aliangalia, akaamua kung'atuka kwa maslahi ya taifa letu. Watu wengine wao wanamkejeli, uchumi. Hapana, Mwalimu Nyerere anahitaji heshima yake ya pekee katika nchi yetu. Na mimi nasikitika sana kwa baadhi ya watu wanaomkejeli Mwalimu, na wasikitikiaga sana. Mwalimu alifanya nchi hii ikawa moja, sio kwamba ilikuwa moja kienyeji, alitengeneza mipango. Mzee Mfaume Kawawa alikuwepo pale, walikuwa wanashirikiana, kina Bibi Titi Mohamed walikuwa wanashirikiana, walitengeneza hii nchi ikawa moja, na kutoka makabila 121 tukawa na kabila moja, na leo hii Tanzania inasifika kwa umoja na amani. Kwa hiyo vyama vya siasa vipo miaka 20 plus. Chadema kina miaka 30 kama sio na kuendelea huko tangu kuanzishwa kwake. Kimekuwa kina wasomi, kina wasiosoma, kina machinga, kina ambao sio machinga, kina mama wapo humo, wakina baba wako humo, wazee wako humo. Sasa wao lazima waangalie maslahi ya watu hao kabla ya kufanya maamuzi ya kukiua chama chao. Tulikuwa na NCCR Mageuzi yenye nguvu sana, ikaja TLP, ikaja CUF zenye nguvu sana, zilikufa kwa sababu ya tamaa za uongozi. Kwa hiyo mimi nawashauri Chadema, namshauri Mbowe kama senior kwenye chama kile atafakari mwelekeo wa chama chake, maana yeye Chadema iko mikononi mwa Mbowe, aidha inakufa au inaendelea kusurvive. Kwangu mimi ningependa kuona Chadema isitawale taifa. Mimi sitaki kuona Chadema inatawala nchi kwa sababu bado haijakomaa, Lakini napenda kuona iwepo, itoe challenge kwa CCM. Inatoa challenge kwa CCM. Na challenge ambazo mimi nazihitaji ni kutusaidia kutuonyesha pale kuna vuja, pale kuna vuja. Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu, fanya hivi, fanya hivi. Pale kuna tobo, pale kuna tobo. Mwanasiasa aliyekomaa na ambaye yuko matured anapenda kuona hilo linafanyika. TLP imekufa, CUF imekufa, NCCR Mageuzi imekufa na Chadema inakufa. CCM inahitaji changamoto kutoka kwenye vyama hivi. Sasa Chadema ikifa, nani atatuambia kwamba pale kuna tatizo, pale kuna tatizo? Nani? Sasa hatima ya Chadema iko mikononi mwa Mbowe. Ingawa wanasema adui yako muombe njaa. Mimi naiombea njaa Chadema. Hiyo sio, nasema wazi. Siwezi kukubali Chadema ichukue dola, siwezi. Nitapambana kufa na kupona, Chadema iendelee kuwa tu namba 2 huko na kutukosoa kosoa hivyo, lakini sio kuchukua dola. Chadema ikichukua dola ni hatari sana pia, kwa sababu hawajajipanga kuchukua dola. Tumegundua ndani ya Chadema kuna rushwa, ndani ya Chadema kuna mgawanyiko, ndani ya Chadema kuna ukabila, ndani ya Chadema kuna machawa, tena machawa wanazidi hata wale wa CCM. Yaani Chadema ndio ina machawa wajinga kuliko machawa wote Tanzania. Ni Chadema ndio ina machawa wajinga kuliko machawa wote Tanzania. Sasa tunaitakia mema Chadema iwepo, isije ikafa kama ilivyokuwa NCCR Mageuzi. Chadema ilikuwa na watu smart. Kina Bob Makani walikuwa ni smart, kina Mabere Marando, kuna yule Mchaga yule mwanasheria yule, walikuwa smart. Chadema kilikuwa ni chama smart sana, kilikuwa kinatoa mwelekeo na njia kwamba bwana Mheshimiwa Rais, kuna tatizo kule bwana, chungulia huko, ndani ya bunge na nje ya bunge. Hatuhitaji chama cha kuja kuleta maandamano ya kufanya vurugu na kuumiza watu na kuharibu biashara za watu. Tunahitaji chama chenye kuwaunganisha watu na kuwajenga watu na kuwasaidia watu na kuonyesha maono wapi tunakwenda. Kwa hiyo ukimlinganisha John Heche na Hezekia Wenje, wanatoka kanda ya Ziwa wote wawili. Mmoja anatokea Mwanza, mwingine anatokea Mara. Lakini wale wote ni wa Mara wale. Maana Wenje ni Mjaluo wa Rorya. Heche yuko Tarime, lakini Wenje alikuja Mwanza huko kutafuta maisha. Wote wana misimamo mikubwa sana. Mimi Heche ni mkweli naye, lakini ana jaziba. Ana jaziba. Mimi namkubali Heche, mimi namkubali kama kiongozi, kwa sababu mimi pia ni mkweli na mimi huwa napenda ukweli. Kwa hiyo siwezi kumwandaleti John Heche. Ni mtu ambaye ni mtu ambaye amepitia kwenye ujana akiwa mwanasiasa, nao yuko matured, lakini Wenje ni msomi na yeye yuko matured kisiasa. Nadhani hawa watu waangalie maslahi ya chama chao. Na Lissu kama anakuja kuwa mwenyekiti wa chama, na mshauri apunguze pia kuongea sana. Mbowe na yeye apunguze kuongea sana. Wanawachanganya wapiga kura wao, wanawachanganya wananchi wao wanaowasapoti. Ukiangalia wanaomsapoti Mbowe na ukiwatafakari, naona kama uwezo wao ni mdogo sana kuliko wanaomsapoti Tundu Lissu ukiwalinganisha kwenye mizani. Wale wanaomsapoti Lissu wana hoja, wanaomsapoti Mbowe ni hoya hoya tu. Yaani wao sijui ni waiteje, lakini hawana pointi za msingi. Mbowe atafute watu ambao wanaweza kujenga hoja ndani ya vyombo vya habari na Na nje ya vyombo vya habari. Mbowe atafute watu ambao wako matured politically. Very very matured politically. Lakini kuchukua chukua tu watu na chukua chukua tu watu wanaenda kukusemea wewe wakati ukimuuliza moja jumlisha moja ajui. Hiyo ni hatari sana kwa Freeman. Freeman ni mtu ambaye ana heshima zake katika nchi yetu. Freeman kwenye upande wa upinzani amejenga Chadema na amejenga upinzani kwa ujumla. Lakini anaweza akajikuta ameporomoka kama Ibrahim Lipumba. Anaweza akaporomoka kama alivyoporomoka Maalim Seif Sharif Hamad. Mbowe anahitaji kutunza heshima yake kama mtu sahihi aliyejenga upinzani sahihi na kwa wakati sahihi. Lakini mimi kwa kusupport ningependa Mbowe aendelee kuwa mwenyekiti wa Chadema. Hayo ni mtazamo wangu, ni maoni yangu. Lakini ukiangalia kizazi hiki cha Gen Z, Gen Z wao wanataka mtu mkweli, wanataka yani Gen Z hawaeleweki, wanataka nini? Kwa hiyo nikiwaangalia, nikipitia mitandao ya Chadema mle, peji za Chadema na wafuasi wao, ukifanya uchaguzi ndani ya social media, Tundu Lissu ni mwenyekiti wa Chadema mpaka sasa. Ndani ya social media ni kwamba anaweza akamshinda Mbowe 99-1. Tundu Lissu ukisoma mitandaoni. Uhalisia sivyo hivyo. Na labda nikwambie tu, unajua Mbowe si mtu pia wa kawaida kama mnavyofikiria. Yaani Tundu Lissu na genge lake wasimchukulie Mbowe poa. Mbowe ni mtoto wa mjini. Mbowe kazaliwa mjini. Kwa hiyo sio kwamba kuna uchaguzi rahisi tu. Isipokuwa kitendo cha ujio wa Heche kuungana na Tundu Lissu, Mbowe naye anatakiwa achukue tahadhari sana. Kanda ya Ziwa ni kanda ngumu kisiasa miaka yote tangu nchi ipate uhuru. Kanda ya Ziwa ndiyo kanda ngumu. Ina Geita, ina Simiyu, ina Shinyanga, ina Mwanza, ina Mara, ina Bukoba. Ni mikoa sita migumu kisiasa. Nikisema migumu ni migumu kweli, kulingana na historia na watu wanaotoka huko, misimamo yao politically, misimamo yao kisiasa, ni mikoa migumu sana. Kwa hiyo uwepo wa John Heche upande wa Lissu umeleta changamoto kubwa haijapata kutokea upande wa Freeman Mbowe, kwa sababu Mbowe ndiye aliyemtengeneza John Heche. John Heche hata kwenye vikao vyao amekuwa ni mwiba kamati kuu. John Heche ana misimamo. Unajua watu wa Mara tuna misimamo fulani ambayo ni tofauti na wengine. Ukisema ni nyeupe ni nyeupe bro. Ukisema ni nyekundu ni nyekundu. Wako wachache ambao siku hizi wamebadilika na wenyewe, wako tu wa ajabu ajabu tu. Wako huko wanapatikana Mara, watu wa ovyo ovyo tu wako wanapatikana huko, baadhi wapo. Lakini John Heche misimamo yake na Chacha Wangwe vinaendana. Kwa John Heche amebadilisha upepo upande wa Mbowe 100%. John Heche alivyochukua fomu. Si wa kumchukulia poa. Ukiwapima Heche na Wenje, Heche is very tough kwenye politics, hasa kanda ya Ziwa. Mimi natoka kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ukimpima Wenje yuko machwadi sana kiakili. Lakini ukimpima uzito wa Wenje na Heche, Heche kanda ya Ziwa ana nguvu sana kuliko Wenje. Kwa hiyo uwepo wa ujio wa John Heche upande wa Lissu umemuongezea Lissu kura nyingi sana kutoka kanda ya Ziwa. Lakini ukiangalia kanda ya nyanda za juu kusini, kwa maana ya Iringa, Njombe, ukija hata Ruvuma huku, Ruvuma, Mbeya, Njombe, Iringa, Heche ana nguvu na Lissu ana nguvu. Kanda ya kaskazini, Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Mbowe anaweza kuwa na nguvu. Lakini hofu yangu mimi ni makamu wake na Mbowe. Walikosekana watu wengine. Ile nafasi mimi nitamani upande wa Mbowe wawe kama wanne makamu wake, na upande wa Lissu wawe kama wanne makamu wake. Sasa ukimtazama Wenje anavyotengeneza point na anavyojenga point, na ukimtazama Heche ni mbingu na ardhi. Mimi ningependa sana Freeman aendelee kuongoza Chadema kwa sababu ana busara, ana hekima. Lakini Freeman wakati huo huo pia aangalie wakati tuliopo ni wakati wa aina gani. Gen Z hawa wanamuelewa? Umri wake alionao anaweza kuwashawishi vijana wakamuelewa? Nazungumzia Gen Z. Na ndio maana ukweli akishinda Lissu na Heche, siasa ya Tanzania itakuwa very tough. Itakuwa very tough. Na kwa kanda ya ziwa kule itahitajika nguvu ya ziada kwenye uchaguzi mkuu. Naamini CCM ni chama dola, kina akili, kinajua nini kinafanya. Akipita John Heche, kanda ya ziwa itakuwa too au more tough kwenye politics. Itahitajika nguvu ya mtu mkubwa pia sana huko kanda ya ziwa huko wa kupambana na John Heche. John Heche sio wa kumchukulia poa kwenye siasa za kanda ya ziwa. Anahitaji kupambana na mtu pia mwenye nguvu, mwenye maono, mwenye ushawishi kwenye jukwaa, wawe wakina mama, wawe wazee, wawe vijana.